Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amefunguka na kufichua hazima yake ya kuweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Taarifa za ndani zinasema kwamba Raila Amolo Odinga kwa sasa anataka kuweza kujaribu mara yake ya sita kuweza kuwania kiti cha urais tena. Taarifa za ndani ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kiongozi huyo wa Azimio la Umoja sasa anawataka tena wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja waweze kumuunga mkono wakati ambapo atakuwa anawania kiti cha urais ifikapo 2027, akisema kwamba yeye ndiyo dawa ya Ruto. Raila anasema kwamba yeye bado umri wake ni mdogo mno na hawezi akastaafu kutoka kwenye masuala ya siasa, na ndio maana anasema kwamba sasa liwe liwalo, lazima ataweza kuwania tena kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Akizungumza hapo jana katika eneo la Mfangano kule maeneo ya Homa Bay, Raila Amolo Odinga alifunguka na kuweka wazi kwamba sasa anataka wafuasi wake wa Azimio la Umoja waweze kumuunga mkono wakati ambapo atakuwa anawania tena kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Na ni taarifa ambayo imeweza kuzua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa na wafuasi wa Raila Amolo Odinga wameanza kusema kwamba Raila ni mtu ambaye ako na tamaa, ambapo kwa upande mwingine watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba huenda safari hii Raila atakuwa anamuunga mkono Kalonzo Musyoka, lakini mambo yanavyoendelea ni kwamba huenda Raila Amolo Odinga akasimama tena kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni wakati wa Raila kuweza kuwania tena kiti cha urais ama aamue kuweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, ambapo wengi wa Kenya wanamtaja Raila kuwa mtu mwenye ako na tamaa, ambao wanasema kwamba sasa ingekuwa ni vyema kama Raila angemuunga mkono Kalonzo Musyoka.